Yes, shout za kutosha sana wewe ambaye kwamba unakuwa unaifuatilia Bona TV kuweza kujua zile more information ambazo zinahusiana na burudani. Lakini pia hii ni Bona Story, tunakuletea zile zote ambazo zinakuwa zina kiki kwenye mitandao ya kijamii. Naizungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Takriban zimebakia wiki tatu tuweze kufika tarehe 14 ya mwezi wa pili 2020. Wengi nadhani watakuwa wameshafahamu nini namaanisha. Naizungumzia siku ya Valentine Day. Lakini sasa nikurudishe nyuma kidogo, tarehe kama hiyo Zari the Boss Lady aliweza kuposti ua jeusi katika akaunti yake ya Instagram akiashiria kwamba mapenzi na mzazi mwenziwe Diamond Platnumz yameisha. Lakini pia tulitegemea pia tarehe kama hiyo Diamond Platnumz labda anaweza akafunga ndoa, kwa sababu minong'ono na story nyingi ziliweza kutokea. Nazungumzia kwa miaka hii ambayo ilipita. Lakini kupitia siku hii ya leo Diamond Platnumz kupitia Twitter yake alitweet kitu kama hiki hapa. Aliandika tarehe 14 February 2020 Valentine, alafu aliweka image ya ua fulani hivi. So maswali yakaja mengi sana kwamba hii siku kuna nini? Labda Diamond anaoa, labda kuna project, ama labda kuna kitu kinakuja. Lakini watu wengi sana walidisi kitu kwa kusema kwamba Diamond labda anataka kumuoa Tanasha. Labda kwa wewe ambaye kwamba ni shabiki wa Diamond, shabiki wa muziki, lakini pia ni shabiki wa Bona TV, tudropshie comment yako chini utuambie, je, unadhani Diamond tarehe hiyo atafanya kitu gani? Kwa sababu imeenda sana, watu wamekuwa wakiizungumzia, lakini pia kwenye peji mbalimbali za udaku wamekuwa wakiposti wakiashiria kwamba kuna ndoa baina ya Tanasha na Diamond Platnumz. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko The Wonder Kid, mtafute Instagram, ndio ambaye anasababisha mishoti mikali yote ambayo unanifanya mimi naonekana vyema. Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata zile more information kuhusiana na burudani.